Tena.
Hamjamboni wadau, dada na ndugu, hamjamboni,
Hatujambo.
Hatujambo, hatuna jambo, tuko salama.
hamuna jambo. Introduction kidogo basi, introduction. Nani na nani hawa?
Kwa majina naitwa Abednego Katua, niko hapa Machakos Showground kwa niaba ya Kenya Seed Company.
Yes. Yeah, Abednego.
Yes,
Unajua kuna mtu ako very famous huku anaitangwa Abednego Katwe.
yes, no, I'm Abednego Katua.
Wewe sio Katwe, sio ule tunajua yule wa Amerika. Wewe ni Katua.
Katua, yes.
Oh, any relationship uko na yeye?
No, no,
Wewe ni mwingine na huyo ni mwingine.
yes, yeah,
Good, thank you. Dada mrembo, Bwana asifiwe.
Amen.
And what is your name, please?
Kwa majina kamili najulikana kama Victoria Mutava.
Yeah.
Niko hapa showground kwa matayarisho ya show kwa ajili ya wakulima waingie mahali hapa waone mimea, tuwafunze, waone, wanunue mbegu, warudi nyumbani, wapande, wajue sisi wa Simlaw Seed tuko hapa kwa ajili yao.
Yeah. So now you are here on behalf of Simlaw Seed.
yes,
Tuko hapa kwa niaba ya Simlaw Seed.
Hebu nipeleke kwa mahindi, nipeleke kwa mahindi. Mimi nimependa mahindi sana na nimeona mahindi ikiwa mzuri sana. Victoria and Abednego.
yes.
Yes,
You sound very energetic.
ndio.
Thank you,
Na mahindi yenyu, you guys have done a very good job.
thank you.
Mumefanya kazi nzuri sana. So now Victoria and Abednego, eh?
Yeah.
Yes,
Tell me the secret behind mahindi yawe mzuri namna hii. Ni nini mumefanya mahindi yakawa namna hiyo? I'm telling you, eh? Show tutakuja hapa hapa show. Hmm? Hebu Victoria.
Yes.
So ni nini unaweza zungumza kuhusu mahindi? Ni nini ambacho wakulima wanahitaji kuelewa?
Kwanza nikianza kabisa kueleza wakulima kuhusu upandi wa mahindi. Mahindi wakati tunaanza kuyapanda, mbegu ya mahindi, hii mbegu yetu ya mahindi kwanza kabisa wataipata kwa any agrovet yenye iko karibu, waende waangalie. Kwa mfano hii ni PH01. Wakipata hii mahindi PH01 Simlaw Seed.
Umehitaji hiyo mbegu? Hiyo mbegu ni nzuri. Hiyo mbegu, my friend, the production is really good. Hebu rudia hiyo mbegu inaitwaje?
Hii mbegu ya mahindi inaitwa PH01 kutoka Simlaw Seed Company. Yeah.
Okay, now tell me, the secret. Naona hiyo shamba imezaa vizuri. I'm telling you, this is nice. I'm very sure watu wakija showground, Everyone will visit this farm, I'm telling you. It is looking very nice, Victoria and Abednego. So,
yes,
Ndio.
what is the secret? Ni nini na nini mmefanya? Ndio mmeweka nini kutoka chini kwenda juu, ndio mahindi yatokee namna hiyo mzuri namna hiyo?
Kwanza kabisa wakati tulikuwa tunatayarisha mchanga ama tunajitayarisha kwa kupanzi, tulichanganyisha, tulilima vizuri, tukainua mchanga juu, kisha tukaweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea, hiyo mbolea tulichanganyisha na mchanga wote pamoja.
Oh.
Na kutoka hapo tukakuja moja kwa moja kwa upanzi wa mahindi yetu. Wakati tulipanda mahindi yetu, tulipanda na fertilizer ya DAP. Wakati tulipanda, after kupanda, tulianza kuweka maji, tukaanza kufunga mahindi yetu na mchanga. Ukiangalia hata kutoka chini, hii mahindi tumefunga na mchanga.
Oh.
Mahindi tumeweka maji vizuri na tunafunga na mchanga. Kufunga na mchanga, unaona mahindi yetu inaendelea kuweka, bado inaweka, mahindi yetu bado inaweka.
Ish, na imezaa vizuri.
Ukiangalia pale inaweka. Tunaweka maji na kufunga na mchanga ndiposa iweze kuweka mahindi ya kutosha. Mmea unaangalia hapa, haya ni machanga kabisa yanaendelea kuweka.
Wow.
Ukikuja hapa unaona mahindi yetu DH04 ndio hii hapa imeweka mahindi,
What? Okay. Abednego and Victoria.
yes.
ndio.
At this stage, ya mahindi, ni nini kinahitaji kufanywa sasa so that haya mahindi sasa yatokee, yamalizie safari yake vizuri kabisa? Are you spraying at this age and what are you spraying?
Hakika kabisa mahindi wakati inafika kipindi kama hiki, hakuna jambo lolote ama dawa lolote unapaswa kupiga kabisa kabisa. Hii mahindi wakati imefika hapa ni maji kidogo, unawachana na hiyo mahindi, inajipigania yenyewe, iko mwisho, iko katika kipindi cha lala salama, hakuna dawa.
So you do the irrigation, you do the irrigation after how long?
Sasa haya mahindi hayahitaji maji nyingi.
Kwa mfano tukiweka sasa, tunaweza enda another one week. Maji kidogo tu, kwa maana imesha form. Sasa hii tunasaidia ile ilikuwa ija form kidogo iweke na ijaze mahindi. After 7 days we are ready to go.
So you talked of mbegu ya mahindi, umeitaje jina?
Hii inaitwa 04
PH1.
This DH04.
DH04. Yeah.
Kuna ingine gani?
Ile ilikuwa PH02, ile ni PH01,
This is PH02. Kule ni PH01.
na hapa
Alafu kuna nyingine kubwa, kuna nyingine kule kubwa kule mbele.
katua sema hii.
What do you call this?
Sema hii.
H533.
That is H5 H5 H533, yeah?
Yes. 33. Yes.
Yeah.
All from Simlaw Seed.
Yes.
Kabisa.
What? Yeah, okay. Now, Victoria and Abednego,
Naam.
Yes.
ni kipi ambacho sasa tukimalizia ni cha muhimu for farmers to understand about the Simlaw Seed mahindi?
Kile cha mwisho nikiongea kama mtaalamu, sisi tunaalika wakulima wote wakati wa show mahali hapa katika kampuni yetu ya Simlaw Seed. Tuko na hizi mbegu ambazo mnaona hapa, ni mbegu ambazo ziko available, tutakuwa zikiuzwa hapa kwa bei nafuu.
Zimejaa. Oh.
Karibuni sana muweze kusoma. Tuko na aina ya mbegu mingi sana, nyasi za ng'ombe, mboga za kienyeji, cabbage mpaka ile red rock cabbage. Tuko na kunde, kitchen garden, yaani katika Simlaw Seed tuko na kila aina, tuko na mpaka pumpkin, butternut, okra, dania, tuko nazo.
Oh.
Karibuni katika kibanda chetu cha Simlaw Seed.
Okay, thank you, Victoria. So, Abednego, show iko lini? Show iko lini?
Yes.
Masako tukuje siku gani?
Show iko mwezi wa 6 kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7.
Hapo sasa kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 7.
Mwezi wa 6. Mwezi wa 6.
Rudia, hebu rudia hapo. Tarehe 3 mpaka
Tarehe 7 mwezi wa 6.
hapo. Nakuulize Abednego, kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 7.
Karibuni Machakos. Yes. Yes.
Unataka nani na nani wakuje hapa?
Natarajia wakulima wote.
Watu wote.
Wote.
Hata wewe.
Hata mimi.
Hata mimi. Sisi wote.
Mtanipata hapa.
Hata Ruto.
Wote tuko hapa. Tuko hapa.
Hata Kalonzo.
Yes.
Jesus.
Yeah.
Okay, bye. Thank you. Thank you everybody.
Bye.
Asanteni. Asanteni.